Yes, once again tumekutana tena mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest. Maana tumai langu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Maana siku ya tarehe 28 mwezi huu wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022, siku ya Jumatano tulivu kweli kweli, mwisho wa mwezi wa tatu katika mwezi ule wa nne. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo of course inatoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, cha kufanya ni kwamba ni kumstua shangazi, ni kumstua dada, ni kumstua mjomba, kumwambia kwamba El Chapo yuko sasa hivi kwa hewa. Kwa taarifa hii hapa nzito kweli kweli kuhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi Bakhresa. Bwana, mambo ni moto kweli kweli bwana, nikukumbushe tu kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava, basi tutaweza kumtaja mtu mzima Konde Boy Harmonize, na ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anajaribu kupush game la hili la muziki wa Bongo Flava aliweza kufika mbali zaidi katika zile level za international. Tunafahamu kwamba wasanii wamekuwa wakipigania game hili la muziki wa Bongo Flava liweza kufika mbali zaidi katika level hizi za international. Kila msanii wa hapa Tanzania amekuwa akipambania kombe hili aweze kuonekana yeye ndiye mtu ambaye ana mchango mkubwa kwelikweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Ndio maana kila wasanii katika nchi ya Tanzania wamekuwa wakifanya kazi kwa juhudi na pia vile vile wamekuwa wakifanya kazi back to back. Show zimekuwa nyingi, kazi zimekuwa nyingi, ngoma zimekuwa nyingi, kila siku wanajaribu kutafuta mbinu mpya kabisa ya kusogeza game hili la muziki wa Bongo Flava. Umeona kwa upande mzima wa Nasibu Abdul, tuna wazi kabisa kwamba EP yake hii ya Forward inafanya vizuri kweli kweli na inakuja kwa kasi kweli kweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Tunafahamu kwamba mkurugenzi wa lebo ile ya WCB, namzungumzia mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, anafanya vizuri kweli kweli na EP yake hii ya Forward. Lakini kwa upande mzima wa Alikiba tunafahamu kwamba anafanya vizuri pia vile vile, na tunawazi kabisa kwamba amekuwa akisaidia wasanii wake na pia vile vile hata yeye mwenyewe amekuwa akionyesha juhudi za mziki wake katika level hizi za kimataifa. Lakini tukija kwa upande mzima wa Rayvanny ni vile vile moto unazidi kuwaka, na yani moto unawaka juu ya maji. Ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Rayvanny anajaribu kupush game hili la mziki wa Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi katika level zile za international. Lakini kwa upande mzima wa Konde Boy Harmonize, hii bwana ni as usual. Tunafahamu kwamba kila siku, kila daily, kila wakati mtu mzima Konde Boy anajaribu kutafuta vitu tofauti tofauti vya kufanya mziki wa Bongo Flava na mziki wa timu nzima ya Konde Gang uendelee kuishi katika nchi ya Tanzania na pia vile vile uweze kupaa anga za kimataifa, yani ufike katika level zile za international. Fahamu kwamba ngoma amekuwa akitoa ngoma nyingi kweli kweli katika mwaka huu wa 2021 na 2022, na tunafahamu kwamba aliweka wazi na kusema kwamba katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 kila mwezi, yani kila mwezi katika mwaka mpya kabisa huu wa 2022 ataweza kuachia ngoma moja kila mwezi. Katika mwaka mpya kabisa 2022 ataweza kuachia ngoma takriban 12 katika mwaka huu mpya. Na tunawaza kabisa jambo hili limeweza kutimia kwa asilimia 100 kabisa, na ngoma zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwa upande wake, akiwa anashirikisha watu tofauti tofauti na akiwa anashirikishwa na watu tofauti tofauti katika bara hili la Afrika. Sasa bwana, siku hii ya leo kuna kitu kizito kweli kweli ambacho ni kitu hicho ambacho kimechukua watu wengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile kitu hichi bwana kimetokea baada ya mtu mzima Konde Boy Harmonize kuhusu sakata lake ile ambalo linaendelea katika mitandao ya jamii. Nazungumzia swala hili la bango katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya. Bwana, ukiachana mbali hilo, ukiachana swala hilo la bango katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya, kuna jambo lingine zito kweli kweli ambalo mtu mzima Harmonize ameliintroduce katika page yake nzima ya Instagram, na jambo hili limeonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ratiba yake imebana kweli kweli katika mwaka huu 2022 na katika miezi hii kuanzia mwezi huu wa tatu, wa nne mpaka mwezi ule Juni. Sasa bwana, kuna ratiba hapa mtu mzima Harmonize ameweza kuitoa katika tamasha lake hili ambalo linajulikana kwa Afro East Carnival ambalo lilianza tarehe 5 mwezi huu wa tatu katika maeneo yale ya Tabata Shule katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, tamasha hili la Afro East Carnival kama unavyofahamu kwamba ni tamasha ambalo limekuwa contain wasanii wengi wa Afrika Mashariki na wasanii wale wa Afrika ya Kati. Hivyo basi tamasha hili la Afro East Carnival bado linaendelea, na pia tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize siku ya leo ametoa ratiba mpya kabisa ya ratiba ambayo tunakuonesha wazi kabisa kwamba mwanzo mwisho mpaka mwezi ule wa Juni, jinsi tamasha lake linavyoenda kuishia katika mwezi ule wa Juni katika nchi kubwa kwelikweli, katika bara kubwa kwelikweli katika nchi hizi za duniani. Sasa bwana, tunafahamu kwamba tarehe 30 mwezi huu wa April, tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy na timu yake nzima ya Konde Music Worldwide watakuwa katika mji wa Nairobi katika nchi ile ya Kenya. Nazungumzia 254 katika nchi ile ya Kenya. Wana tamasha hilo litendeka katika siku ile ya Idi Mosi, nazungumzia katika mitaa ile ya Mombasa, na pia vile vile siku tarehe 15 mwezi ule wa 5, mtu mzima Konde Boy timu yake nzima ya Konde Music Worldwide atakuwa katika nchi ile ya Burundi katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Lakini siku ya tarehe 29 mwezi ule wa 5, mtu mzima Konde Boy atarudi katika jiji hili la Dar es Salaam katika nchi hii ya Tanzania kukiweza kukisha tena, na itakuwa ni mara ya pili katika tamasha hilo la Afro East Carnival katika jiji hili la Dar es Salaam katika nchi hii ya Tanzania. Lakini tarehe 6 atapaa tena mwewe ama atapanda ndege na kwenda katika nchi ile ya Uganda katika siku ya tarehe 6 Juni katika tamasha lake lile la Afro East Carnival akiwa na timu yake nzima ya Konde Music Worldwide. Lakini katika siku ya tarehe 18 mwezi ule ule wa Juni ataenda katika nchi ile ya Rwanda katika kukiwasha katika tamasha hilo la Afro East Carnival siku ile tarehe 18 mwezi ule wa Juni. Sasa siku ya mwisho kabisa, siku ya kufunga tamasha hili la Afro East Carnival ni siku ya tarehe 30 mwezi ule wa Juni katika nchi ile ya Marekani, nazungumzia katika jiji lile la London. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, yani ratiba imekuwa imebana kweli kweli. Ukiangalia katika ratiba hii ya Afro East Carnival kuna nchi kama 5 hivi ataenda kutembelea katika Afrika Mashariki, lakini siku ya mwisho kabisa ataamua kupaa na kwenda katika bara lingine kabisa nje ya Afrika na kwenda katika nchi ile ya London ama kipengele kilicho London katika nchi zile za Kimarekani. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika siku hizi za karibuni. Tusitegemee kwamba mambo yatakuwa ni mengi mengi kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize, kuzingatia kwamba tamasha lake hilo la Afro East Carnival linaendelea katika siku ile ya 30 katika siku ile ya katika siku ile tarehe 30 mwezi wa April katika nchi ile ya Kenya katika jiji lile la Nairobi. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava unafanya movement kwa kiasi kikubwa kweli kweli, ukizingatia kwamba wasanii wote wamekuwa wakipambania muziki huu wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi katika level zile za international. Tunaona wazi kabisa kwamba wasanii wamekuwa wakijaribu kwa hali ya juu kabisa kupush game hili la muziki wa Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi katika level zile za international. Bwana, mimi yangu macho ni kuweza kuona na pia vile vile wewe ni kukaa karibu na sisi kila siku uweze kupata kila kitu ambacho kinatokea katika upande mzima wa Konde Boy na timu yake nzima ya Konde Music Worldwide na tamasha lake hili la Afro East Carnival. Ndio bwana, dondosha comment yako swala hili na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.